Stress za uandaji na hongera kwa kufanya kazi nzuri.
Asante sana.
Tupitishe kidogo kwenye hatua za mwanzo mpaka sasa ambapo tumefika.
Mwanzo tulifanya launch ya Miss Kinondoni, tukafanya audition, tukapata warembo, tukawafanyia mazoezi. Leo tulikuwa tuna event ya Top Model na Miss Talent, which is good, yeah.
Imetumia muda gani kwanza kuwapata, kuwa train na kuwapata? And again, kuna mtu ukisema top model, kuna jinsi anashindwa kuelewa. So top model ina utofauti gani na Miss yenyewe na nini? Kwa uchache kidogo kama unaweza kutusaidia.
Okay, tumetumia muda mrefu by the way kuandaa shindano, almost miezi 3 nadhani na zaidi. Tumeweka nguvu nyingi, akili nyingi, utashi mwingi. Lakini top model ni mrembo ambaye anaweza kujibeba, akaonyesha catwalk yake, madoido yake ya stage, anatembea vipi, ana confidence kiasi gani on stage. That is it, yeah.
Na so hapa hii leo tumewapata top 5 ya top models na Miss Talents. So step inayofuata ni nini? Yani mpaka wanakuja kuwa Miss sasa inakuwa ni nini?
Okay. Kwenye shindano kuna vinyang'anyiro vingi, kuna vitu vingi hapo katikati. Tuna top model, tuna Miss Talent, tuna Miss Personality, tuna Miss Photogenic, tuna People's Choice, tuna top 3 na tuna mshindi mwenyewe. Yeah, so mahitaji bado ni mengi. As tumeona tumepata warembo watano ambao wamefanya top model, ambao wameshinda taji, wanachuana on the final events, warembo watano, lakini pia tumepata warembo watano kwenye talents. Kumbuka watano tunamhitaji mmoja kati ya hao watano. Kwa hiyo bado shindano ni la moto. Yeah, so hii ni kama wake up call ya warembo kwamba my friend, tuko kwenye mashindano. You need to do something.
Okay, sawa. Moja kati ya pressure kubwa kabisa kubwa ambayo uko nayo na ni mchakato mzima kuelekea kumpata Miss Kinondoni 2024. By the way, leo imekuwa ni shughuli kubwa sana. Labda pengine unaweza kutuambia mpaka sasa hivi kwa shughuli ya leo ikoje? Umeionaje Miss Kinondoni 2024 itakuwaje kama muandaaji wa mashindano?
Okay, si kazi ndogo by the way, lakini we are very grateful. Watu wamekuwa na mwamko na sisi toka kwenye audition and all that, watu wanakuja, lakini pia tunatumia nguvu kubwa kufanya promotion na kuleta mabadiliko kwenye tasnia ya urembo. Watu waone kwamba ni tunafanya kitu very serious, ndio maana tunaweka nguvu kubwa na mwitikio unakuwa mkubwa. Sitaki kuelezea ni kiasi gani tumejipanga on final, lakini the final is going to be wow. Yani inaenda kuwa ni balaa. Tunatamani kupata red carpet ya Grammy, yani the red carpets, the A-list artists watakao perform on that day, special guest na watakavyoenda kugawa kadi zetu za mialiko and all that is going to be wonderful.
Kuna namna yoyote labda kuna vitu unavifanya vinagoma, vinakudisappoint kwa namna moja ama nyingine?
Vingi sana, vingi sana. Disappointments kwenye kila kitu ziko. Kwenye maisha, kwenye kila kitu tunakutana na disappointments, lakini si kitu ambacho kinatufanya tukatishe ndoto zetu. Disappointments ni nyingi, but tumeamua kufanya, me and my team tuko tayari kwa lolote.
Mi nisingependa kuziaddress kama disappointments, ningesema challenge. Umeona eh? So kubwa ni nini?
Kwanza kwa mara ya kwanza nimeandaa, sijawahi kuandaa event ya aina yoyote. This is the first time nimefanya, and kuchagua ni watu gani sahihi wa kufanya nao nini na wapi, and kuna baadhi ya vitu ambavyo labda kuna kanuni uzifahamu, kuna maongezi ukiyazungumza hayaendi, kuna BASATA pembeni hapo, kuna media, kuna hiki and all that, kuna wazazi, kuna warembo, kuna attitudes, kuna team, kila mtu na tabia yake. So I think hiyo ndo changamoto kubwa, but I'm a strong woman.
Umeniambia ni mara ya kwanza unaandaa kitu chochote. Unanishtua kidogo kwa sababu I know kuandaa Miss na nini event kama hivyo sio rahisi. So nitauliza maswali mawili. Moja, kwa nini uliamua kuandaa Miss Kinondoni? And again, umejifunza nini kupitia hiyo? Kwa sababu huwa tunakutana na comments nyingi sana inapokuja kwenye swala la Miss. Wanazikuwa, yeah! Umejifunza nini pia?
Kwanza sijawahi kuandaa hata birthday mimi.
Bana eh.
Sijawahi. So hii nilipigiwa simu na mwandaji wa Miss Tanzania, mkurugenzi wa The Look Company. Nimekuwa nikisponsor urembo kwa muda mrefu sana, almost 5 to 6 years, na support wasichana kwa sababu napenda wafanye vizuri. So akaniambia, mdogo wangu, natamani ufanye kitu. I know unaweza ukafanya na nini. So alinipa kama challenge. I'm sure aliko huko she's very proud of me. Sababu the day anatupatia seminar I was like, Queen, nikamwambia mimi sitaweza, akaniambia no, you're going to do it the best. And I'm trying, I'm sure inaenda kuwa nzuri.
Okay, sawa. Miss Kinondoni 2024 still mnahitaji wadhamini kuwa support, kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine.
Yes. Hicho ni kitu cha muhimu sana Roger umezungumza. Tunaendelea kupokea sponsors. Either ni hali, ni mali, ni uwepo wao, ushauri, mawazo, kuongeza kwetu sisi kama timu au warembo, mlango uko wazi. Tunawakaribisha sana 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 kwa sababu sisi peke yetu kama Queen J Investments hatuwezi.
Okay.
Yeah, so we need the team, tunahitaji sponsors, tunahitaji media kama mlivyotukimbilia, we really appreciate kwa sababu jamii inataka kutusikiliza, jamii inataka kujua what is the next step ya Miss Kinondoni. Kuna mtu amekosa labda leo kwenye top model anatamani kufika kwenye final. So njia pekee ya sisi kuwafikishia wao ni kutumia ninyi. Nisingeweza kupita nyumba kwa nyumba kumwambia mtu kuna hiki na hiki ya.
Okay, la mwisho ila hapa.
So
Tuliona moja kati ya watu ambao pia mara nyingi wana trend sana kwenye mitandao amemhusisha kwa asilimia kubwa Suzy Bale. Labda nia ya kamati ya Miss Kinondoni 2024 kumweka mtu ambaye pia hadeserve na hadeserve kwa maana kwamba najua sheria za mamisi, umri umeshaenda na vitu kama hivyo.
Kwa nini unasema deserve? Wewe ni judge.
Nia ilikuwa ni nini hasa? Na mlikuwa serious kwamba anataka kushiriki Miss Kinondoni?
hatujamuweka namba moja. Miss Kinondoni iko wazi kwa warembo wote wa wilaya ya Kinondoni. Sheria ya umisi inasema kama wewe ni Mtanzania halali, haijalishi unatokea wapi.
Haijalishi umezaa hujazaa.
No. Unani notes vibaya. Kama wewe ni msichana wa Kitanzania mwenye umri wa kuanzia miaka 18 mpaka 25, haijalishi unatokea mkoa gani, wilaya gani and all that, unaruhusiwa kuja kushiriki shindano. Wewe unajuaje Susan ana miaka zaidi ya 18?
Niwahi kufanya na interview akadai kwamba ana watoto wawili na mtoto wake mwingine wa mwisho ananiambia yuko form 4.
Ah, okay.
Hapa Roger ananigusa kidogo. Kwani kuzaa ni sehemu ya vigezo vya Miss?
Yes, wewe ni miss, si mama, wewe ni miss. We need miss. Miss ni mtu ambaye hajazaa wala kuolewa. That's how we address miss. Miss, miss, miss. Yes.
Okay.
So, Suzy Bale jamani, tumsubiri siku ya final. Akiwa pale on stage sasa ananyoshoa vidole. Akinyoshoa vidole ndo tutajua amefika, hajafika.
Lakini leo hatujamuona.
Ah, yeah.
Leo hatujamuona, hakuwa na cha kuonyesha leo kasema. Kwa hiyo tumsubirie kwenye final. Anasema nataka vidole. Hapa kulikuwa na kigiza kidogo, kwa anataka mwanga ukumbini. Hataki kuonewa. Kwa anataka vidole vikinyooshwa aende navyo vizuri.
Roger amemgusia Suzy. Alikuja kwenye Leo Tena, sawa. Akasema atabebwa na makeup. Mtaani kulikuwa kuna ka argument ambako hata ndugu yangu Ali hapo tulikuwa tunasema hivi, mamiss kupaka makeup is that not cheating?
No, it's not cheating.
Sababu ni shindano la warembo, alafu mrembo anapaka makeup ili awe mrembo. Is that not cheating?
No. Hatu cheat kwa sababu kuna process kubwa hapo katikati. Tunaona warembo bila makeup. Nyie mnaona tu on stage kwa sababu ya occasion wanakuja kwenye kitu fulani ndio maana wanapaka makeup. But before that huku back tunaona bila makeup. Unataka kusema wanalala na makeup?
Sasa nyinyi si mnaona, nyinyi si hatuwaoni without makeup.
Hatuwezi kuwaletea kitu kibaya.
Okay.
Ndio maana tukaaminiwa kuwaletea.
Ah, sasa tumemaliza leo top model, sio eh? Unaiongelea sana kuhusu shindano, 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 final, final. So let's touch about final sasa. Itakuwa lini, itafanyika wapi, what will the process be?
Okay. Kwanza leo tulikuwa na offer ya tickets. Tickets zetu regular ni 50,000, lakini leo tulikuwa tuna 40%. Tickets zilikuwa zinapatikana hapa kwa 30,000. Kuna baadhi ya watu washapata tiketi zao kwa hiyo bei. Lakini pia tuna VVIP tickets ambayo tunauza table kwa milioni 3, unapata pale drinks and bites. Na tuna VIP table unaipata kwa 2 million ambayo pia unapata some bites, some few drinks and all that. Lakini pia tuna A-list artist. Kwa hiyo muwe karibu hapa mtatuelewa. A-list artists ambao wataperform school on that day, watatuburudisha. Lakini pia warembo ambao wamepata nafasi ya kuingia top 5 ya top model wataonyesha zaidi mbwembwe zao ili tuweze kumpata mshindi mmoja. Lakini pia on the talents pia wataenda kujinoa waje kutuonyesha talents and all that. Kwa kuna mambo mengi.
Itakuwa lini, wapi?
Itakuwa tarehe 11 ya mwezi huu, Jumamosi ya wiki ijayo, pale Superdome Masaki, Nakaribishwa sana.
Tiketi zimeshaanza kuuzwa, zitapatikana wapi so far kuanzia kesho?
Tickets zishaanza kuuzwa. Ukija Sawasawa Bei utapata tickets, ukienda Clouds Media Group utapata tickets, ukienda Queen Janelle's utapata tickets, ukienda Anna Collection utapata tickets, na sehemu zingine tutaendelea kuwajulisha watu.